Bana, yes, vizuri zaidi, si ndio? Kwa wewe ambaye unafuatilia Syli Classic, kama kawa nilikueleza na kukujuza mengi sana toka tunaiandaa au tunafanya matangazo kuhusiana na show hii ya One Mic, One Mic ambayo imefanyika kwenye mkoa wetu wa Geita, na show ilikuwa inamhusu Mnyamwezi Diamond Platnumz, na of course ametoka kwenye stage na amefanya kile ambacho kilichokuwa kinastahili. Sasa tunahitaji kupiga naye mawili matatu kuhusiana na experience ambayo ameipata kutoka kwa wananchi wa Geita, kwa sababu ni toka mwaka 2013 ndio ulikuwa hapa. Leo umerudi tena kwenye mwaka 2019 na ni One Man One Mic. Experience ya watu kukupokea kuanzia Katoro, kwa sababu tulikuwa wote mpaka sasa hivi unamaliza show, umeionaje kwa mkoa wetu wa Geita?
Experience ilikuwa nzuri sana, sema tu mimi kiukweli sikuweza kutokeza kwa sababu gari ambalo alikuwa anakuja nalo security wangu walikuwa limepata matatizo nyuma. Kuna magari ambayo limepata matatizo, gari la security, gari ya vifaa. Kwa hiyo nikawa naogopa kushuka kwa sababu ilikuwa hakuwa na ulinzi.
Okay.
Hapo unajua watu wanakupenda na mapenzi na wewe, lakini lazima ulinzi uwepo.
Okay.
So siku experience sana mapokezi yao kwa sababu nilikuwa nimekaa ndani ya gari naogopa kutoka. Sababu kwa kuna nyomi, kuna kijiji, nikaona hichi kijiji hichi inaweza kwa balaa. Lakini fresh imeenda poa. Tumekuja hapa pia kuna matatizo kidogo yametokea kwenye stage. Kuna letwa vifaa kwa inakuja kutokea Mwanza na kuna matatizo yametokea pia.
Okay.
Kuna vitu vingine havijakamilishwa, so kwa hiyo ikabidi tufanye hivyo hivyo, lakini imeenda vizuri.
Tufanye. Yeah, of course.
Nawashukuru watu wote waliokuja, wana mapenzi makubwa. Nyomi limejaa kweli kweli.
Yes, of course.
Na
Ilisemekana kwamba Diamond utakuja na helicopter pia baada ya kutoka Kahama, tukategemea hivyo na watu wakajiandaa uwanjani, lakini by then hukuweza kutokea. Labda naweza nikajibu kutokana kwamba umesema kuna ajali imetokea, lakini watu walitegemea ungekuja na helicopter kama ambavyo ulifanya Kahama. Hii ilikuwaje?
helicopter natakiwa nije nayo tangia siku ya kwanza ile wakati naruka, nilikuwa natakiwa niruke nije Katoro pale, hapa nikitoka Katoro ndio nirudi tena Kahama. So ina maana ikashindikana kwa sababu mambo ya muda, tuliingia tumechelewa. Kwa hiyo tena ikabidi tuje na gari tu. So next time labda tufanye hivyo.
Okay. Tutegemee One Man One Mic kwenda mkoa mwingine tofauti au ndo ilikuwa kwa ajili ya Kahama na Geita pekee?
Kiukweli kwa ajili ya Kahama na Geita, sasa hivi inakuja Wasafi Festival mwisho wa mwezi huu. Kabla ya kwanza nikamwambia bana, naomba nifanye kitu kimoja kwanza. Niende mwenyewe mwanaume kwanza. Nikapige kwanza kwa sababu kuna mikoa mingine kama ile kwa ipite Wasafi Festival, nikaona jamani watajisikia vibaya, acha mimi niende basi. So ndo nikaja hivyo nikapiga one man one mic, yani mimi tu kwenye stage na umeona balaa lake.
Yes, of course. Kabla hatujamaliza Diamond, ningependa kuuliza maswali mawili ya mwisho. Kwanza tugusie kwenye Wasafi Media. Of course tuliona wakati mnaanza Wasafi Media mlizungumza swala la kufanya audition na tukaona mkafanya Zanzibar na baadaye ilikastop hapo. Tukashangaa ghafla tu imekwenda imeanza, vipindi vimeanza, manake program ikakwenda Bartenders ikafuata kwetu, lakini pia tukategemea labda mikoa mingine kama ya mbali, mfano kwa sisi Geita, watu wengine wa Bukoba, kanda ya Ziwa, labda maybe mngeweza kufika na mkafanya, ila therefore Wasafi FM ikaanza round ya kwanza na Block 89 inafanya vizuri, of course, big shout sana kwa Johnny John na timu yake nzima. Tunategemea nini kwa watu wengine wa mikoani ambao wako hapa, na of course kuna talent za watangazaji, maybe imefikia mwisho wa kile ambacho mlikuwa mmeplan au labda mna mchakato kuhusiana na hilo?
Tutaka tufanye presenter search tangia mwaka jana, sema ikaingiliana kwenye ratiba na Wasafi Festival kwa sababu ilikuwa ndo mara ya kwanza tunafanya Wasafi Festival. Mara pili, lakini kama ni mara ya kwanza tukasema sisi tukaingilia, tulitaka iende Wasafi Festival ikienda na presenter search. Tukasema visije vitu vilivyo vikatushindwa, tukashindwa kufanya kwa nguvu. Kwa tukashindwa tena kuifanya, lakini imeplaniwa kufanyika mwaka huu. Of course unajua nikwambia kweli, ukiangalia kwenye Wasafi TV na Wasafi FM bado programs hazijaanza kuachiwa. Ndio kwanza kwenye Wasafi FM kuna program moja na vidude dude kidogo tu. Kwenye TV kadhalika. Lakini licha hivyo vitu vichache vya pia TV na radio ndio TV zinazotazamwa na ndio radio inasikilizwa sana. Kwa hiyo ina maana nafasi bado ipo na ndio maana tumeacha gap, hatujataka kupapalika tuachiachie mavipindi, hapana. Tunaachia kitu ambacho tukiachia tumeua. So yeah, nafikiri mwaka huu wanafanya presenter search. Yeah.
Okay. Sawa sawa bana, vizuri zaidi ni kushukuru sana kwamba unafuatilia Syli Classic kama kao. Hii hapa ni kutokea Geita, Tanzania, naitwa DVJ Traveler. Hold up.